Supplying. Imefanywa na nani bwana Langa?
Ah, bwana, hii track imekuwa produced na Mandugu Digital ya Dunga, yeye mwenyewe ndo ambaye alikaa akaicook up.
Yeah.
Mimi hapa nikaja nikailesi tu nikaweka vocal. Tumefanya kwenye studio ya Dunga yeye mwenyewe, sababu ana studio yake sasa hivi.
Okay.
Yeah man. Ndo kama hivyo, ndo kama unavyoisikia na sound. I'm not buying, I'm supplying. Chorus inasema I make music, I don't do crime. Au sio? Nafanya muziki, sifanyi uhalifu. I'm not buying, I'm supplying. Streets want my music, me fans them are crying. Ndo kama hivyo.
Hapo ushaanza kuchanganya Jamaica sasa hapo, eh?
Si unajua, yani ni Kiingereza sema kidogo tumekichanganya changanya, nimekiweka kipatwa patwa.
Unatia inaitwaje? Inaitwa patwa. Yeah, patwa. This time umerudi ki hip hop sana. Tofauti na the last time ndio hiyo patwa patwa Jamaica style na nini. This time what made you kurudi tena kwenye hip hop 100%?
Yeah. Ya, kwa sababu unajua ndo nilivyoanza. Nilianza nafanya hip hop ile core yenyewe.
Yeah man, yeah man, yeah man.
Hapa katikati si unajua ndio hivyo, katika kujaribu ku experiment, kujaribu taste zingine, nikawa na mix mix na raga. Nyimbo iliyopita ile Kifo Jela ikawa raga, raga zimezidi. Mashabiki wangu kama wakawa wanalalamika kwa sababu mimi huwaga nasikiliza pia comments zao. Kwa katika kusikiliza sikiliza watu hapa na pale, watu wengi wakawa wamenishauri, bwana, sisi tunamtaka Langa yule yule ambaye tushazoea kumsikilizaga zamani, yule ambaye anachana zaidi, anaimba kidogo tu labda kwenye chorus au nini. Kwa hiyo nikasema haina noma, pia track kama hizo zipo, nikasema nijaribu kuachia track hii hapa.
Yeah.
Kabla ya hii hapa nilifanya track nyingine ya Rhythm, ilikuwa inaitwa Fikra Potofu, nayo hapa maybe if we have time tunaweza kai play whatsoever.
Yeah.
Na hiyo nilifanya kuimba.
Yeah.